Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa tuoneone bwana ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa na hapa. Tuko kwa mwanadada Mange Kimambi. Nataka leo niwatembeze huku. Kitu ambacho huku bwana kaweza kukifunguka mwanadada huyu ni kwamba stori ya kwanza kabisa ni ameelezea kuhusiana na jinsi ambavyo aliweza kurudisha Instagram yake na jinsi ambavyo pia alipata usumbufu wa aina tofauti tofauti kipindi anafuatilia hii akaunti yake ya Instagram. Tunafahamu by the way kwamba bwana Mange Kimambi alifungiwa akaunti yake ya Instagram na watu wengi sana walidai kuwa chanzo ni kuposti video za ngono za IRENE Uwoya, lakini binafsi aliweza kukataa na kusema kuwa ni taarifa ambayo aliitoa kuhusiana na madam wa UTURUKI huko. Yani madam ni kwamba mwanamke ambaye anachukua wanawake wenzake alafu anaenda kuwafanyia biashara za kuwauza. Kwa hiyo yeye anakuwa kama bosi wao, anaitwa madam. Kwa hiyo kuna madam mmoja hivi aliweza kuelezea, Mange Kimambi aliweza kuelezea historia yake. Sa katika kuelezea akawa anatukana sana mle, alafu akaiposti kwenye akaunti yake Instagram. So wale watu wa Instagram baada ya kuona matusi kama yale wakaamua kuishusha akaunti yake ya Instagram. Sasa hapa ameweza kuelezea jinsi gani ambavyo aliweza kuhangaika mpaka kupata hiyo account. Anasema kwamba je, umeconnect Facebook pamoja na Instagram zako? Anasema je, umeconnect Facebook pamoja na Instagram zako? Anasema so nilipopoteza akaunti yangu ya Instagram nilifanya research kubwa sana ya jinsi ya kurudisha akaunti. Anasema nilijiunga na makundi mbalimbali duniani ya watu ambao wamefungiwa akaunti zao za Instagram pamoja na au Facebook ili kushare ideas. Lakini nilichokijifunza ni kwamba hakuna kosa kubwa unaloweza kufanya kama kuziconnect akaunti zako za Instagram, Facebook pamoja na business WhatsApp. Hilo ni kosa kubwa sana. Anasema kama umeconnect hizi platform tatu, ukifungiwa platform moja tu, basi zote zinafungiwa hapo hapo. Anasema yani niliona kuna watu walikuwa wanalia vilio vya mbwa. Maana mtu alikuwa sio mtumizi sana wa Facebook, ila baada ya kufungiwa tu Facebook yake au baada tu ya kuhakiwa huko Facebook au baada tu ya kufanya kosa lolote Facebook, akajikuta akafungiwa mpaka na Instagram yake ambayo ndo alikuwa anitumia haswa, ila hakufanya kosa lolote Instagram, ila kwa vile Instagram yake ilikuwa connected na Facebook, basi ikafungiwa zote. Na kwa vile pale Instagram au Facebook aliconnect namba yake ya WhatsApp, basi hata WhatsApp yake pia inafungiwa. Anasema hebu imagine uwe mfanyabiashara then in one day ufungiwe Facebook account, Instagram account pamoja na WhatsApp account. Hapo hapo unaweza kunya. Samahani kwa hilo jamani. Anasema tafadhalini, tafadhalini sana disconnect Instagram yako from Facebook na ondoa namba ya WhatsApp kama uliunga direct. Andika namba ya WhatsApp kwenye profile ila usiunge direct. Alafu Facebook kwa sasa ina tatizo kubwa sana. Kubwa sana la hacking. Mahaka anaingia anaposti child porno au terrorist stuff au porno, then Facebook wanafunga hiyo account pamoja na account yako ya Instagram. Facebook, Instagram pamoja na WhatsApp zinamilikiwa na kampuni moja, Meta. Anasema kwamba yani hizo platform tatu ni kitu kimoja. Disconnect account zako leo na then na kwamba na thank me later. Kingine, please make sure you know the password of your Instagram account all the time. Kitu kilichochelewesha mimi kuipata akaunti yangu pia ni sababu nilikuwa sijui password yangu ya Instagram, cause nilikuwaga naingia kwa kutumia link nazotumiwa kwenye simu tu. Hebu imagine account kubwa vile nilikuwa sijui password.
Anasema so baada ya kufungiwa hata kuingia kujua sababu ya kufungiwa nilikuwa siwezi, na hata kufile appeal direct kwenye app nikawa pia siwezi cause sijui password ya account. So nikawa natumia zile linki za kawaida, na wakati nilikuwa nina chance ya kuingia kwenye profile yangu na kudisagree with the decision. Nilikuwa naongea na live agents wa Facebook, walikuwa wananiambia log in to your account na file the appeal. From there naambiwa sina password. Anasema aisee, nilijiona bonge la fala. Kila siku nilikuwa na spend almost 1 hour najaribu kuguess password zangu na sikuwahi kupata kabisa. Sikuwahi kupata kabisa. So huo ni ushauri kutoka kwake Mange Kimambi, lakini pia ameweza kutuelezea hapo experience ambayo aliweza kuipata baada ya kuwa amefungiwa akaunti yake, kwa sababu watu wanasema kwamba kosa moja linaweza likakupa akili ya kufanya ya kuelewa mambo. Pia akaja akasema kwamba imeshanikuta Mange Kimambi, tena nilikuwa natumia Facebook kuuza na kutangaza biashara yangu ya kwenye Shopify. Nilikuwa na followers kibao tu, wamenifungia Facebook kisa niliweka video na video. Kwamba kisa niliweka video ad mara mbili. Nikatumia nyimbo ambayo sina copyright nayo. Mimi ningejuaje na nyimbo niliitoa online, lakini kwenye site ya Free Song nikajaribu kufungua akaunti nyingine wakanishika na PayPal na bank detail. Nilipotaka kulipia new ad wakanifungia na akaunti mpya zote kuanzia Facebook pamoja na Instagram. Sijui wanaita Meta ushuzi gani sijui. Sasa hivi natumia jina la akaunti ya benki na ya mtu mwingine, na nikitaka kuposti naenda sehemu nyingine kutumia intaneti ili IP address isisome. Anasema yani hawa watu ni pumbavu kabisa. Kama wewe ni mfanyabiashara fanya anavyosema Mange Kimambi, la sivyo utalia kilio cha mbwa koko one day. Hawanaga msalia mtume hawa watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.